Esma Platnumz, dada Diamond Platnumz, ameamua kumkingia Hamisa Mobetto kifua kwa Mama Dangote, na hii imetokea baada ya Esma Platnumz kuandika ujumbe mrefu kidogo kupitia Insta story yake, na mwisho wa siku watu wakalinganisha kile ambacho amekiandika, na inaonekana kabisa sasa hivi ameamua kukaa upande wa Hamisa Mobetto kwa ajili ya kumwombea msamaha kwa mamake ambaye ni Mama Dangote. Sasa mambo kani mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akawa anajiuliza la kwake kulingana na kile ambacho kinatokea. Sasa labda Esma Platnumz akaamua kujikosha kwa yale yote ambayo alimfanyia Malaika ambaye alikuwa ni wifi yake. Kwa hiyo kutokana na watu wengi sana walikuwa wanasema labda Esma Platnumz ni mtu ambaye mwenye roho mbaya sana kwa wifi zake, kwa hiyo akaamua labda kujikosha. Asante sana, hii ni zaidi ya story kupitia KIM Media. Sasa sikiliza point ya msingi kabisa, hakikisha una subscribe pia una like na kucomment kile ambacho utakuwa unakisikiliza na kutazama kupitia KIM Media, kwa sababu inakupa nafasi nzuri kabisa kumilikisha kilichokuwa bora na sahihi kwako. Sikiliza, always tunahakikisha kwamba unaingia kitana kuletea kilichokuwa bora, tunakumilikisha, alafu na wewe pia unapata time nzuri ya kuenjoy kile ambacho kilichokuwa bora na sahihi kwako. Sasa point ya msingi, hakikisha una share kile ambacho unakitazama kupitia KIM Media kwa washikaji zako, yani kwa ndugu, jamaa, rafiki, alafu mambo yanakuwa ni mazuri kinoma noma. Lakini pia nikukumbushe kwa namna nyingine, namna fulani hivi ya kipekee kabisa, hakikisha pale ambapo utakuwa umesubscribe, gusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo utakuwa umetua YouTube. Yani nazungumzia kwamba mzigo mkali kabisa exclusive pale ambapo utakuwa umetua mjini YouTube, utakuwa unapata nafasi nzuri kabisa ya kutazama, alafu wewe unakuwa wa kwanza. Sasa sikiliza, sijui unataka chengine kipi kupitia KIM Media. Sasa point ya msingi kabisa, asante sana kwa time yako, kwa wewe ambaye unachagua KIM Media, asante sana, umetisha kinoma noma, na asante kwa wewe always ambaye unahakikisha kabisa una like na comment kupitia KIM Media, umetisha kinoma noma. Shout out to you wewe ambaye always una like na kucomment. Asante sana. Nyuma kipaza naitwa Osman Roger, asante kwa timu nzima KIM Media, asante na karibu sana. E bana, mpaka sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii mambo yamekuwa ni mengi kinoma noma, mambo yamekuwa ni moto, mambo yamekuwa ni fire, kimeumana, yani mambo yamekuwa huku na huku, mambo yamekuwa hayaeleweki kinoma noma baada ya kuonekana kabisa Esma Platnumz yuko katika upande wa Hamisa Mobetto, na nikukwambia kwamba kuna tofauti kubwa sana kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Mama Dangote, na hilo lipo wazi kabisa, na vile ambavyo mambo yalikuwa yanaenda kati ya Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto, watu wengi sana walikuwa wanaona kabisa hapa kuna kitu ambacho kinaendelea cha tofauti kabisa. Na nikukumbushe kwamba mpaka kufikia hatua ya Mama Dangote kutomposti mtoto wa Hamisa Mobetto, namzungumzia Dylan, mambo yakawa ni mengi kinoma noma, kila mtu akawa anazungumza la kwake, lakini mwisho wa siku watu wakazungumza, mbona kama Mama Dangote design fulani hivi ana mnyanyapaa sana Dylan kwake Hamisa Mobetto. Sasa tofauti zilikuwa ni kubwa sana. Sasa pindi ambapo mambo yamezidi kuwa mabaya kwa upande wa Hamisa Mobetto pamoja na Mama Dangote, pale ambapo inaonekana kabisa wana chuki ambazo zisizoisha, mpaka mwisho wa siku wamezamishia kwa mtoto ambaye hahusiki kabisa, ambaye ni Dylan. Sasa mambo yakawa ni mengi, lakini mwisho wa siku wifi mtu akaona hapa kuna namna fulani hivi inabidi nifanye ambayo itakuwa ni namna nzuri kabisa ya kuunganisha kile ambacho kilikuwa kimetokea vibaya, basi nikifanye kuwa kizuri. Sasa kupitia Insta story ya kwake Esma Platnumz akaamua kunyosha maelezo ama kuunganisha kile ambacho mara nyingi watu walikuwa wanaona kwamba hakiwezi kikaunganishwa, na kama unavyojua bwana wifi akisema nani mwingine aseme. Sasa design fulani kupitia Instagram page yake Esma Platnumz akaandika ujumbe kama huu, akasema kwamba samehe wengine na sio kwa sababu wanastahili msamaha, lakini kwa sababu unastahili amani. Sasa hichi ndicho ambacho amemwandikia mama yake ambaye ni Mama Dangote kwa ajili labda ya kumsamehe Hamisa Mobetto kwa kile ambacho alikifanya ama kwa kile ambacho tofauti zao zilianzia, kwa sababu tofauti zao zilianzia mbali sana, mbali sana, na kila mmoja mpaka sasa hivi hahitaji kushuka kwa mwenzake. Sasa mambo yakawa ni mengi kinoma noma, lakini Esma Platnumz ameamua kumshauri mama yake ambaye ni Mama Dangote kusema kwamba samehe wengine sio kwa sababu wanastahili msamaha. Yanazungumzia kwamba labda Hamisa Mobetto akawa hastahili kusamehewa kabisa, lakini mwisho wa siku Mama Dangote inabidi amsamehe kwa sababu Mama Dangote inabidi atafute amani kwa wengine. Sasa huo ni ujumbe mkubwa sana ambao aliuandika Esma Platnumz kupitia Insta story yake, na mambo akawa ni mengi kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu akawa anachukulia kile ambacho kimeandikwa na Esma kwa upande wake mwenyewe, akaona kwamba kuna muda kama kuna kitu fulani hivi ambacho amekizungumza Esma ni kitu cha ukweli kabisa, lakini wengine wakasema hapana, alichokifanya Esma Platnumz ni kwa ajili labda ya kujikosha kwa kile ambacho alimfanyia Malaika Cute ambaye ni wifi yake, lakini mwisho wa siku kile ambacho aliwahi kufanyia wakina Zari na hao wenyewe wakina Hamisa Mobetto. Kwa hiyo hapa kama design fulani anaamua kujikosha, labda Esma Platnumz ameona kile ambacho aliwahi kukifanya kikampa matokeo hasi ambayo Namna moja ama nyingine yakamuumiza kwenye maisha yake. Mpaka sasa hivi kama unavyojua, kwenye swala la mahusiano ya kimapenzi halijakaa sawa sana kwa Esma Platnumz, kwa sababu kila siku yeye huwaga ndo analia na mapenzi. Kwa hiyo akaona kama design fulani hivi labda kuna mikosi ambayo nimejijengea kwa ajili ya chuki ama roho mbaya ambazo niliwahi kuwafanyia mawifi zangu, design fulani akaamua kujishusha na kuleta amani kwa ajili ya yeye, basi mambo yake yanyoke. Asante sana, naitwa KIM Media. Asante kama subscribe, asante kama like na kucomment. Always jukumu langu ni moja tu, kuhakikisha kama upichi na chochote kile ambacho kinatokea kupitia mitandao ya kijamii ama kinatokea kwa watu maarufu mbalimbali ambao wapo katika tasnia mbalimbali. Inawezekana kama ni mfanyabiashara ama ni mtu maarufu ambaye anajihusisha na mitindo, mwanamuziki, mwigizaji. So mimi nakusogezea alafu unakuwa una enjoy vizuri kabisa, si ndio? Point ya msingi, hakikisha una subscribe na unagusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kupata notification pale ambapo mzigo utakuwa umetua mjini YouTube, alafu unakuwa una enjoy vizuri kabisa. Sikiliza, KIM Media ni sehemu pekee kabisa ambayo inakusogezea matukio makali ambayo yanafanya vizuri, hot kinoma noma, ambayo yanakuwa na happen kupitia viwanja vya Tanzania 255, lakini pia nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania kote huku tunakusogezea, alafu unakuwa una enjoy vizuri kabisa. Mimi naitwa Othman Roger, asante sana kwa timu nzima ya KIM Media kuhakikisha kwamba kile ambacho kinafanyika sasa hivi kimekuwa dope, kimekuwa ni vizuri kabisa, alafu imekuwa ni tamu nzuri, alafu ni OG, si ndio? Alikwambia dakika ambia, mimi nimeambiwa kwamba usisahau kulike na kucomment kupitia KIM Media kwa sababu hilo ni jukumu lako, lakini pia jukumu langu mimi kuhakikisha kwamba nakuletea ma exclusive kibao, yani kila siku ambayo inaitwa Leo. Mimi nakusogezea michongo mikali kabisa, unakuwa unapata nafasi nzuri ya kuenjoy, alafu mambo yanakuwa mazuri kinoma noma. Asante sana kwa time yako, asante sana kwa muda huu na kwa heri kwa sasa.